If you have ears that can hear, come.
Anasema songeni karibu.
Kama una masikio unaweza sikia, njooni karibu, songa karibu, songea karibu.
Come close. Gather in. I am only a vessel, but God is going to speak tonight.
Mimi ni chombo tu, lakini ambaye Mungu anaenda kutumia jioni ya leo.
So come.
Njoo.
If you are hopeless,
Kama hauna tumaini, kama umepotea, kama umevunjika moyo, njoo
if you are lost, if you're broken, come. I just want to acknowledge the presence of the Father.
kwa katika uwepo wa Baba.
Thank you, Father. We bless you.
Asante Baba, tunakubariki, tunakuheshimu,
We honor you. We are here for you.
tuko hapa kwa ajili yako, tunakupenda.
We love you. If you don't come,
Kama unasikia njoo, hatuna chochote,
we have nothing. God, if you don't come,
lakini usipokuja
we're just making noise.
tunapiga kelele tu.
I don't have the power to change hearts.
Sina nguvu ya kubadilisha mioyo, wewe uko nayo.
You do. So come, God.
Njoo Bwana,
Would you hold out your hands with me?
utakushika mikono yako pamoja nami.
Hold out your hands with me.
Guza mkono wangu Bwana
And say, come.
na useme njoo,
Come, Lord.
njoo Bwana.
Okay.
Asante.
Brother Jaska is going to share tonight from the Word of God.
Ndugu Jaska anaenda kushiriki neno la Mungu jioni ya leo.
And before he does, I want to tell you a little bit of my story.
Kabla hajafanya hivyo, nataka nikueleze hadithi yangu kidogo.
Although I'm from the United States
Ndio nimetoka Marekani na mimi ni mzungu,
and I'm a Mzungu, I think we might be similar.
tunaweza kuwa tunafanana.
I was raised in a Christian home.
Nililelewa kwa familia ya Kikristo,
I was raised by Christian parents.
nililelewa na wazazi wa Kristo.
Raise your hand if you were raised in a Christian environment.
Inua mkono wako kama ulilelewa kwa familia ya Kikristo.
That's most of us.
Hivyo inafanana.
Did you know
Je, unajua
that on the great day of the Lord,
kulikuwa na siku kubwa ya Mungu?
Jesus said, many,
Yesu alisema wengi wengi watasema Bwana, Bwana, na atasema wewe ni nani?
many will say, Lord, Lord. And he'll say, who are you? I never knew you.
Mimi sikujui.
You know, having Christian parents doesn't make me Christian.
Kuwa na wazazi wa Kristo haikufanyi wewe ukuwe Mkristo.
Going to church doesn't make me a Christian.
Kwenda kanisani haikufanyi wewe ukuwe Mkristo.
Going to McDonald's doesn't make me a cheeseburger.
Kwenda kutengeneza maandazi hainifanyi mimi mtenda maandazi.
Being a Christian is a work of God.
Kuwa Mkristo ni kazi ya Mungu.
So I grew up in an incredible Christian home.
Nilikuwa katika familia ya Kikristo.
This is my dad right here, Babu Mike.
Huyu ni baba yangu hapa, Babu Mike.
And he raised me in the Word of God,
Alinilea ndani ya neno la Mungu.
more so than even other Christian parents.
Kama wengine wazazi wa Kikristo,
He did discipleship training.
alinifunza mafunzo ya kufuata Yesu.
He had us memorize scriptures.
Alinifanya nijue maandiko
And I went to a private Christian school.
na nikaenda kwa shule ya kibinafsi ya Kikristo.
But I want to tell you something
Nataka nikuambie kitu ambayo ni ovu zaidi.
very evil. You know, Jesus came to save sinners.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi,
And although that is amazing in itself,
na hiyo inafurahisha tu kati yake,
because it's what he's done,
kwa sababu ya kile alitenda inaleta maana kwangu.
it makes sense to me. But my testimony's a little different.
Ushuhuda wangu ni tofauti kidogo,
For I had the light,
kwa sababu nilikuwa na mwangaza.
and I turned my back on it.
Aha.
In the prophet Jeremiah chapter 2,
Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 2,
God grieves over his people.
Mungu anahuzunika kwa ajili ya watu wake.
Did you know that God can grieve?
Je, unajua Mungu anaweza huzunika?
It says, cross to the coasts of Cyprus and see. It's Jeremiah chapter 2. Has a nation ever changed its gods,
Kiswahili kwa wapi?
Je, taifa limebadilisha miungu zake?
Kwa Kiswahili kwa wapi? Bible ya Kiswahili, Bible ya Kiswahili.
even though they're not gods?
But my people have changed their glory
Lakini watu wangu wamebadilisha utukufu wao
for that which does not profit them.
ambaye kwa kile ambacho hakina faida.
Be appalled, O heavens.
Mshikilie mbingu, mshikilie mbingu, mkuwe na kushtuka, mkuwe upweke, anatangaza Bwana,
Be appalled at this. Be shocked. Be utterly desolate, declares the Lord. For my people have committed two evils.
kwa sababu watu wangu wametenda dhambi aina mbili.
They have forsaken me, the fountain of living waters,
Wamenikataa mimi, maji chemichemi ya maji ya uzima,
and hewed out cisterns for themselves,
na wamejitengenezea mitindo yao wenyewe.
broken cisterns that can hold no water.
Wanashikilia vyombo ambavyo haviwezi shikilia maji.
So I was growing up in a Christian home,
Nilikuwa nakuwa katika familia ya Kikristo
and I even had God speak to me
na nikasikia Mungu akinena nami
at a young age multiple times.
wakati nikiwa mdogo mara mingi.
Once when I was about 8 or 9,
Kile ambacho
I had a vision that struck me.
nilikuwa na ndoto ambayo ilinishtua.
I saw thousands of faces,
Niliona maelfu ya watu,
and I knew that they were people God was going to use me to impact.
nikajua kuna watu Mungu anaenda kunitumia kuwatia utofauti.
When I went into school, I prayed that God would make me a light in the darkness.
Wakati nilienda shule, nikajua Mungu atanifanya niwe mwangaza ndani ya giza.
But you know what happened?
Unajua nini kilitendeka?
I fell in love with the world instead.
Nikaanguka kwa ulimwengu.
I wanted to be cool.
Nilitaka kuwa tu.
I wanted to live for myself.
Nilitaka kuishi mimi mwenyewe.
I began to look at pornography.
Nikaanza kutazama picha za ngono,
And pornography, the sin, is alive.
na picha za ngono ni dhambi. Ni ukweli.
All sin is alive.
Dhambi zote zinaishi.
It says in James that it can choke you.
Inasema katika Yakobo inaweza kukunyonga, inaweza ishi ndani yako na izae kifo.
It can conceive inside of you and give birth to death. I was so addicted to pornography.
Nilikuwa ninapenda sana kuona picha za ngono.
I was looking 3 times a day.
Nilikuwa natazama mara 3 kwa siku.
I was such a slave that while I was looking at pornography,
Nilikuwa mtumwa. Wakati nilikuwa natazama picha za ngono,
I would be planning about the next time.
nilikuwa ninapangia ni saa ingine ya kutazama tena.
Some of you here are in slavery tonight,
Wengine wetu hapa ni watumwa,
and God came to set us free.
lakini Mungu amekuja kutuweka huru.
Well, pornography was just the beginning for me,
Ilikuwa tu mwanzo kwangu.
because what it did was it darkened my mind.
Wakati kile kilifanya kilikuwa giza ndani ya akili zangu.
I went from being a son raised in the faith
Nikakuwa kutoka kwa mwana ambaye